Tegeta Boxing Club vs Sebastian Deo kutokea Azam ama Chamazi Boxing Club.
Tiini sheria zangu, mjilinde wakati wote. Touch glass.
Raundi ya kwanza.
Jamani.
Raundi ya kwanza imemalizika. Mawe sio mawe. Hii ni safari ya beach, bado hujasema, ndani ya Rongoni Beach Oktoba 22. Kumbuka tupo live kupitia Bongo Boxing Safari na tunagiwa nguvu na kampuni ya Euromax, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, kinywaji ambacho kimeongezwa ubora, na kwa katika kuthibitisha ubora huo, kila chupa ya Smart Gin ina kizibo. Second out of the ring.
Round vs Chamazi Boxing Club. Kumbuka tupo live kupitia Bongo Boxing Safari, bila kusahau Smart Gin. Kampuni ya Euromax imeongeza ubora kupitia kinywaji chake cha Smart Gin. Kuna nembo ya ubora katika kila kizibo cha chupa ya Smart Gin. Second out of the ring. Round ya tatu. Round ya tatu imemalizika. Rongoni mawe sio mawe. Red corner hapo kama unavyomwona Sebastian Deo, Chamazi Boxing Club vs Yohana Daudi kutokea Tegeta Boxing Club. Afu niwaibie siri hapo ni kati ya vita ya Mnyakyusa vs Msukuma. Tupo live kupitia Bongo Boxing Safari. Vile vile unaweza kupata update mbalimbali kupitia Bongo Boxing Safari Instagram na official Big Time. Second out of the ring. Second out. Round ya nne na ya mwisho.
Hii vita ya Tegeta vs Chamazi. Niwakumbushe tu burudani hii unaweza kuipata moja kwa moja kupitia Bongo Boxing Safari. Vile vile update hizi unazipata kupitia Bongo Boxing Safari Insta, bila kusahau official Peak Time kule Instagram. Niwakumbushe vile vile kampuni ya Euromax, watengenezaji wa Smart Gin, kwa kujali mtumiaji wa kinywaji hicho wameongeza ubora, na kwa kupitia nembo iliyopo kwenye kila kizibo ya chupa cha Smart Gin inathibitisha ubora wa kinywaji hicho, bila kusahau Robian Farmers, Msakatonge General Supplier, Kwambiane Investment, Magazeti Pion na wengine kibao waliofanikisha safari ya bichi bado hujuma 22 kama yanavyosomeka hivi sasa. Jaji namba 1 ametoa 40 kwa 36. Jaji namba 2 ametoa 40 kwa 36. Jaji namba 3 ametoa 39 kwa 37. Kwa matokeo hayo basi, mshindi ni kutokea Red